Kuna muda na tafakari, huenda siku zingerudishwa nyuma. Lengo ni tumwone huyu rais wa Yanga, rais wa vilabu vyote barani Afrika, pindi anasakata kabumbu, lakini historia inamtema. Hakuwa msakata kabumbu nyota wa kufahamika kivile. Hii huenda sababu kuwa ni muda wake mwingi aliuelekeza kunako masomo, na ndo maana ikapelekea mwamba huyu kutojulikana. Nimenena yote haya kufuatia aina ya mpira anaocheza mwamba huyu anapokuwa dimbani, na hasa ukiangalia bao alilopachika leo dhidi ya timu Kibwana ni moja ya mabao ambao wanaweza kafungwa na mastraika hatari sana, na hata ukiangalia tachi za mwamba huyu unaweza we mwenyewe ukasema kwa nini asingekuwa ndo moja ya mastraika wanaosemwa katika vinywa vya mashabiki mbalimbali wa soka barani Afrika au duniani kiujumla. Engineer Saidi amepachika moja mabao bora kabisa kuwahi kutokea katika historia yake, na hii ni katika mchezo ambao unaendelea hivi karibuni kati ya timu Jobu na timu Kibwana, mchezo wa hisani unaopigwa huko Morogoro. Rais huyu wa vilabu vyote barani Afrika ama kweli anastahili kuwa na cheo hiki, kwani akopeshi wala habahatishi. Kaweza kufunga bao malizawa maridadi, mabao yanayoweza kafungwa na washambuliaji wachache, kiasi kwamba wengi wa watazamaji wanajaribu kujiuliza, je, katika enzi zake za ujana mwamba huyu alikuwa na sakata kabumbu kwa namna gani? Angalia aina ya tachi ambayo rais huyu wa Young Africa anazozipiga, achilia mbali bao hilo alilopachika, bao la kwanza, bao pekee, bao ambalo liliwatanguliza timu Jobu katika ushindi wa mabao kadhaa, limeweza kuwa ni moja mabao bora ambayo limetokea, achilia mbali bao lingine ambalo limepachikwa na Prince Lubelele Dube, bao la kichwa kama ambalo ameweza kulifunga Engineer El Saidi, ni moja ya mabao machache ambayo mshambuliaji anaweza akafunga katika michezo hizi. Mwamba huyu hakuwahi kucheza soka la ushindani, achilia mbali michezo alipokuwa shuleni, lakini ni moja ya talented boy. Mwamba huyu hakika ana kipaji cha pekee, achilia mbali uongozi, hata kwa namna anavyocheza mpira ni wazi mtu unapata definition sahihi ya rais wa mpira. Timu Kibwana leo wana hali mbaya, hasa ukiangalia squad yake ina moja ya walinzi bora Tanzania bara, lakini wameshindwa kufua dafu kwa mwamba huyu ambaye kiuhalisia anacheza mpira wa kutamanisha na wa kuvutia, kwani tachi zake ni moja ya definition bora ya mshambuliaji au mchezaji anayetakiwa kucheza katika soka la kisasa. Dakika 22 zilimtosha mwamba huyu kuingia wavuni, na dakika hizo hizo zikatosha kwa mwamba huyu kuhudumu katika kikosi cha timu Jobu, na hatimaye akaenda nje na nafasi yake kuchukuliwa na kijana wake, na si mwingine ni Clement Mzize. Hakika washambuliaji wengi wana vitu vya kujifunza kwa mwamba huyu, kwani achilia mbali swala la uongozi, amekuwa ni mtu pekee anayefanya makubwa awapo uwanjani, na hivi ni vitu ambavyo vinazidi kumwongezea credit rais huyu, kwani ni moja ya marais na mpira wanaojua kweli kweli. Na ulikuwa nami Joseph January Kafu. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.